Yes sir, mambo vipi? I go by the name of Zakwisha De La Cruz and of course niko hapa kwa ajili ya kukuletea all the trending story ambazo zimekuwa zikitrend for this weekend. Lakini kama utakuwa ni mpenzi kupitia katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram, utakuwa unafahamu of course kitu gani ambacho kimekuwa kikitrend this weekend. I'm speaking about Young Famous in Africa. Ni moja kati ya movie of course ambayo imekuwa ikionyeshwa Netflix, ambayo ikiwajumuisha baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wanatokea Africa. Hapa nimzungumzia mtu mzima Diamondplatnumz, wakina Zari the Boss Lady and stuff like that. Sawa eh? Sasa mtafaruku ambao umezuka weekend hii hapa ni baada katika igizo hilo ambalo Mars inakuaga ni reality show, yani inakuwa haiko scripted, si unanielewa? Inakuaga tu ni reality show, yani haiko scripted kwamba sijui utaambiwa ufanye hiki hiki, no, some things need happen tit for tat. So this weekend kilicho trend of course ni kuhusiana na Diamondplatnumz kutoka kimahusiano kuwa kwenye relationship pamoja na mwanadada of course Fantana, Fantana umeona bana. So walikuwa katika mahusiano and apart from that tumeona watu hawa wawili wakiwa wakikiss kabisa, the real kiss romance, sijui unaelewa. Lakini pia kitu ambacho Diamondplatnumz ametushangaza baada ya kukiss na Fantana, alichokizungumza kwamba anasema alikuwa hajijui kwamba he's a good kisser mpaka pale ambapo alipomkiss Fantana. Tukiangalia chain ya mtu mzima Diamondplatnumz, watu waliokopo nayo Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto and right now tukamwona pia mpaka Tanasha Donna, tukamwona mpaka Zuchu, lakini anakuambia good kisser amekuja kuipata kwa Fantana. Like really? Sio, unanielewa? So ni drama fulani hivi ambazo zimekuwa zikiendelea kule, lakini sasa in spite of all that tunafahamu kwamba Diamondplatnumz yuko katika mahusiano na Zuchu, sawa. So kitu kama hicho kinapokuwa kinatokea, honestly, hata kama mimi ndo mtu ambaye niko na date naye, ukiona kitu kama kile inakuwa kinauma, sijui unanielewa. Zuchu alishare picha zake ambazo tunaziona sasa hivi hapo kwenye screen yako, hizo picha ambazo unaziona hapo, hizo picha baada ya kushare picha ya kwanza akiwa ameonyesha kwamba amegeuka hivi and then makalio yake yanaonekana, nyingine akawa ameonyesha kidole cha pili kutoka mwisho, sawa eh? Sasa mtu mzima Romy Jons alikuja ka comment. Tunafahamu Romy Jons ni mtu wa utani, masahara masahara mengi, sawa eh? Alikuja ka comment kwenye page ya Zuchu na kumwambia kwamba umeangalia video ya umeangalia series ya Dai kule Netflix. Akamjibu kwamba nimeangalia mwaya, mwambie FU, sijui unanielewa, yani kwamba akawa amemtukana, sawa eh? So ile comment ni moja kati ya comment ambayo ilianza kutembea sana katika mitandao ya kijamii, sijui unanielewa, yani ilikuwa ni comment ya kwanza ambayo ilionyesha kwamba ile reaction, by the way, kama Zuchu hakupendezwa nayo, umenielewa eh? Yeah, sasa in spite of all that, kitu ambacho kilikuja kikaibua mengi na huu mtafaruku ukazidi kuwa mkubwa ni baada ya mtu mzima Zari the Boss Lady. As we know, Zari ni baby mama mtu mzima Diamondplatnumz, sawa, na wamejaliwa kupata watoto wawili, sawa. Sasa Zari hakupenda baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yakiendelea katika ile series of course Young Famous in Africa, na alizungumza kitu kimoja kuhusiana na hicho kitu ambacho kilikuwa kimeendelea, kwa sababu mtu mzima Diamondplatnumz alifunguka kwa Fantana kwamba Zari anataka wapate mtoto mwingine watatu, sijui unanielewa. So hii series imekuwa ina mambo kibao. Sasa Zari alikuja kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, alikuja kufunguka maneno haya. By the way, mimi nitatafsiri, nitapeleka Kiswahili, so imradi upate kunielewa vizuri, sawa. Zari aliandika hivi: mpendwa X, yani dear X, na kuheshimu sana kama baba watoto wangu na hakuna kinachoweza kuingilia kati kwenye hilo. Ikiwa umekuwa nafasi ya sisi kurudi pamoja, ungerudi mbio. Yani akinamaanisha kwamba kungekuwa kuna nafasi ya Diamondplatnumz kurudi kwa Zari, angerudi mbio. Sawa, jinsi umekaa na madada poa, yani watu katika maisha yako wakijadiliana kuhusu mimi, inanishangaza. Unaweza kumchumbia mtu yoyote unayemtaka bila kutumia Mimi kama njia sikuhitaji, na ni busara tu kwa sababu watoto wetu wana Google vitu vingine naweza kuvielezea na vingine nashindwa kuvielezea. Umeona, umefanya igizo ambalo halikuwepo kwenye mpangilio na umesema uongo kunihusu jinsi nahitaji kukaa na wewe na watoto wanavyovutiwa na wewe. Wewe ni nani kwa Zari the Boss Lady? Umeona, hupendi, acha mahakama iamue. Afrika Mashariki nzima ilikuwa haikujui mpaka nilivyokutambulisha wewe ni Diamond. Unaweza kupata mtu yoyote unayemtaka bila kunishirikisha. Mimi ni mwanamke niliolewa kwa sasa na uchafu wako haujakaa vizuri kwenye ndoa yangu. Sijui umenielewa. Hiko ndo kitu ambacho mtu mzima Zari the Boss Lady alikiandika kwamba kikubwa ambacho watu tumejiuliza ni kweli kwamba Diamondplatnumz ametangazwa, yani amekuwa exposed Afrika Mashariki baada ya kudate na mtu mzima Zari the Boss Lady. Is it true? Tunakumbuka back in the days baada ya mtu mzima Diamondplatnumz kuachana na Wema Sepetu, si ndio? Ndo alijump into another relationship ambayo akawa ameamua kuwa na Zari the Boss Lady. Sawa eh? So Zari anasema kwamba Diamond anaweza kupata chochote anachokihitaji yeye kwa sababu yeye ni Diamond, bila kupitia kona kona za kumtajataja kwamba sijui Mama T, Mama T, Mama T and something like that. Sawa. So Zari alimpa makavu live. Na kitu kingine of course ambacho tulikuwa tukifahamu honestly, ukiangalia co-parenting ambaye mtu mzima Diamondplatnumz akiwa akifanya yeye pamoja na Zari, tunajua labda ni watu ambao ni washikaji wanaongea mara kwa mara kwenye simu and something like that. Kumbe it's not what we have been thinking, sio kile kitu ambacho sisi wengi tumekuwa tukifikiria. Sawa eh? Co-parenting ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamondplatnumz, Zari alichokifunguka ni kwamba wawili hao wapo tu pale inapokuwa inahitajika school fees, yani mtoto anahitaji ada and something like that, au pengine labda I mean, Tiffah anahitaji kuzungumza na babake na vitu vingine kama hivyo. Sawa. Sasa bana, baada ya mtu mzima Zari the Boss Lady kumwaga nini? Kumwaga mchele kwenye kuku wengi, lakini pia Fantana, mwanadada ambaye sasa hivi amehusishwa kutoka kimahusiano obviously na mtu mzima Diamondplatnumz, aliona like no, siwezi kunyamaza, cannot keep my mouth up. Na Fantana ukimwangalia ni mwanadada fulani hivi ambaye anaonekana yuko vizuri na anapenda masuala ya kuchambana kweli kweli, kwa sababu kama utakuwa umeifuatilia hiyo series utaona ni this season 2 jinsi ambavyo wanakwaruzana yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Sawa. Sasa kupitia pia ukurasa wake wa Instagram wa kwake Fantana alimjibu pia Zari the Boss Lady kutokana na kile kitu ambacho alichokiandika Zari, kwa sababu Zari aliandika maneno mengi kwamba Diamond anamlinganisha na mwanadada ambaye haeleweki kama ni she he, sijui unanielewa, yani she he ni mtu ambaye haeleweki ni mwanamke au ni mwanaume. Anyway, sasa Fantana na alikuja pia katika ukurasa wake Instagram kule katika Insta story of course, na alikuja kufunguka ya kwake kuhusiana na kile kitu ambacho Zari the Boss Lady alichokizungumza. Sasa kupitia naye katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kule aliandika, unaelewa maana ya kuwa billionaire? Nafikiri siku hizi wanagawa bure tu hadhi ya ubilionea. Mtu yoyote ampe huyu mwanamke dawa zake. Surgery mara tano. Akawa anashangaa ni surgery mara tano, kwa sababu Zari alimtukana, I mean Fantana, kumwambia kwamba amefanya surgery tano. Sasa hapa Fantana yeye ndo anashangaa kwamba surgery tano, kiuhalisi ulitengeneza mwili wako mzima uli ufanane na mimi. Sio, unaelewa kwamba Fantana anamjibu kwamba Zari the Boss Lady, kiuhalisi tunafahamu sasa hivi Zari amefanya surgery, amekuwa na shape fulani hivi ambaye hakuwepo nayo. So Fantana anasema alitengeneza mwili wake mzima imradi afanane na yeye Fantana. Sasa akaendelea kwa kuandika akasema, ushaona kitovu chako kilipo? Anamuuliza, kufeli kwa kazi, wewe ulifanikisha nini ulipokuwa na miaka 25? Umiliki wa iPhone, kununua internet na kutengeneza maisha bandia. Na tusisahau kuhusu video zako chafu za ngono, kwa sababu wewe unajiona ni bora kuliko wengine, na sasa hivi umeolewa na mtoto wa shule, unaonekana kama ni mwanamke mwanaume.
Anaonekana kama mwanamke kwa mwanaume. Kiuhalisi unatetemeka kila unaponiona, kuwa mkweli. Sijui unanielewa. So hayo ni baadhi of course ya maneno ambayo mtu mzima, I mean, Fantana amemwandikia Zari the Boss Lady of course, ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz. Sawa, akiwa anamwambia kwamba anamlinganisha Fantana na yeye, kwamba Fantana anasema kwamba muonekano wa Zari the Boss Lady unatokana na yeye, kwamba yeye ndo amemshawishi, yani amekuwa kama role model wake kumsababisha mpaka Zari atengeneze maumbile yake. Lakini pia amempa dongo kwamba Zari the Boss Lady back in the days alipokuwa na miaka 25 alikuwa amefanikiwa kwa kitu gani? Na amechukizwa na watu kupewa ubillionaire kwa sababu adhani kama Zari ni billionaire. Na nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Fantana pale unavyomuona ana umri wa miaka 25, ladies and gentlemen, and then mweke na Zari the Boss Lady, she's about 40 and something. Ukiangalia hawa wawili kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Fantana, hawa watu hawa wawili nani anaonekana of course ni mkubwa kulikoni mwenzake? Ukipitia katika page za Instagram, katika comment, wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Fantana ni mdogo, ana miaka 25, lakini kiumbo na kimuonekano anaonekana ni mtu mzima zaidi ya Zari the Boss Lady. Sijui unanielewa. So hiyo imekuwa ni moja kati ya trending story katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram. And guess what? Mtu mzima pia Mange Kimambi alikuja akaingilia kati sakata hili. Tunafahamu Mange how much anamchukia Zari the Boss Lady. So obviously, I mean, Mange Kimambi kwenye hili amekuwa yuko kwenye side ya kwake mtu mzima Fantana, na amempongeza kweli kweli Fantana kwa kumnyoshea Zari the Boss Lady. So hii imekuwa ni moja kati ya bifu ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini to be honest, hii bifu inamtafuna kinoma noma mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ni hard pande zote mbili, upande wa Zari the Boss Lady and back to Zuchu ambaye ndo girlfriend wake. So imeonyesha imembiti huku na huku. So we don't know Diamond Platnumz sasa hivi yuko amesimama wapi na maamuzi gani kuhusiana na hili jambo ambalo limekuwa likiendelea. By the way, mimi naitwa Zakwisha de la Cruz. Usisahau kutupia comment yako hapo chini, tuambie wewe unasimama side ipi? Uko side ya Fantana, uko side ya Zari the Boss Lady, au wewe kama mwanaume unasimama na Diamond Platnumz? And what about Zuchu? Ladies and gentlemen, tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.